Tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka wa 2021 majira ya saa 3:30 asubuhi huko katika kitongoji cha Rukungu, kata ya Ukwamani, tarafa na wilaya Gairo katika mkoa wetu huu wa Morogoro. Ni kwamba kundi la watu wakiwemo waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda walivamia na kubomoa nyumba mbili, mali ya Haruni Makwia, huyu ana miaka 34, na mwenzake anaitwa Madihi Sekuya, huyu ana miaka 22. Wote ni wakulima na ni wakazi wa kitongoji cha Rukungu. Tukio hili lilitokea baada ya kundi hilo la watu kupata taarifa kwamba polisi walikuwa wamewakamata watuhumiwa watatu akiwamo Haruni Makwia kwa tuhuma za kuhusika katika tukio la mauaji ya Zakaria Simon Sewando. Huyu ni mwendesha pikipiki bodaboda ambaye alitoweka tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka wa 2021 majira ya saa 9 mchana akiwa na pikipiki yake, na mwili wake ulipatikana tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka wa 2021 akiwa ameuawa. Baada ya tukio hilo, kundi hilo lilielekea kituo cha polisi Gairo na kuanza kufanya fujo kwa kurusha mawe kwa askari kwa lengo la kutaka kuwatoa mahabusu watuhumiwa watatu wa mauaji waliokamatwa na kushikiliwa kituoni kwa nia ya kuwadhuru. Kufuatia fujo hizo, askari walilazimika kutumia mabomu ya machozi ili kuhami kituo na kutawanya kundi hilo. Jumla ya watuhumiwa 14 walikamatwa, pia pikipiki 14 na basikeli 2 nazo zilikamatwa kutoka katika kundi hilo. Watuhumiwa wote 14 walifikishwa mahakamani siku hiyo hiyo kwa kosa la kufanya fujo kituo cha polisi na kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 jela kila mmoja. Hapa nisisitize niseme tu kwamba vitendo vyovyote vya kufanya fujo na kujaribu kuvamia vituo vya polisi havikubaliki na viachwe kabisa. Lakini vile vile jaribio lolote la kutaka kuwatoa watuhumiwa mahabusu walioko vituoni chini ya uangalizi wa jeshi la polisi ni uhalifu ambao hauvumiliki. Lakini pia niseme tu kwamba vitendo vyovyote vya kujichukulia sheria mkononi dhidi ya watuhumiwa ni kinyume cha sheria, na wote ambao watajaribu kufanya vitendo hivyo wajue kabisa kwamba watachukuliwa hatua kwa mjibu wa sheria.